Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Alikiba pamoja na familia yake na moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa video hii ambayo inamuonyesha Alikiba akiwa na familia yake imekuwa ni moment safi sana. Watu wamekuja wakazungumzia kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya South, naye pia ameonekana akiwa na familia yake. Lakini Alikiba naye pia ameonekana akiwa na familia yake. Ni jambo ambalo limewafurahisha sana mashabiki. Alikiba ni mara chache sana kumwona akiwa na watoto wake, lakini kwa wakati huu kwenye moja ya video hii watoto wake wanajaribu kuimba, wanajaribu kufata njia ya baba yao. Moja kati ya video ambayo wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao, lakini Diamond Platnumz yeye alikuwa ana enjoy wimbo wake wa Shu akiwa na watoto wake, lakini Alikiba anawasikiliza watoto wake jinsi ambavyo wanaimba, wanajaribu kufata njia ambayo baba yao mzazi alipita. Hebu tumtazame Alikiba, then tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini.
Let him sing. Sing happy birthday. Sing happy birthday. Sing. Sing it.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mdau huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba baada ya miaka 100 leo ndo karuhusiwa kuona watoto. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Naambiwa Alikiba baada ya miaka 100 leo hii ndo karuhusiwa kuwaona watoto. Leo hii ndo karuhusiwa kuwaona watoto wake. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hata 1000 kikubwa amewaona, hata kama ingelipita miaka 1000 kikubwa watoto hao amewaona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe umbea wako hata haunogi, miaka 100 ya pua yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una akili wewe tena una akili, yani miaka 100 mtoto bado ni mdogo hivyo, hiyo miaka inarudi nyuma au inaenda mbele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jidanganye tu ukute Bi Amina ana mimba. Oh, unaambiwa jidanganye tu ukute Bi Amina ni mjamzito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe kweli ni za maudaku. Lakini huyu hapa, huyu mwimbaji kafanana na Abdukiba. Huyo mtoto ambaye anaimba hapo naambiwa anafanana na baba yake mdogo ambaye ni Abdukiba. Moja kati ya momenti safi kabisa, moja kati ya momenti ambazo zinavutia basi ni hii hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tupe umbea mzuri, achana na watoto please, haikuhusu type udaku wa moto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani alikatazwa fala wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mapacha tu hao, kama mapacha wazuri hivyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yes, Alikiba akiwa na familia yake. Lakini huyu hapa akaja akasema ya, sijui ni comment nini maana nimefurahi kupitiliza mpaka nimechanganyikiwa. Yaani haelewi aandike nini, haelewi afanye nini, kwa sababu furaha imepitiliza, furaha imekuwa kubwa sana mpaka imepitiliza. Ni moja kati ya moment ambayo mashabiki wa Alikiba huwa wanaisubiri sana, kwa sababu Alikiba ni mara chache sana kuonekana akiwa na watoto wake hawa. Lakini kwa Diamond Platnumz wao kidogo huwa anaonekana nao mara kadhaa, japo sio kivile. Lakini kwa Alikiba yeye ni mara chache sana, ni nadra sana kumuona Alikiba akiwa na familia yake hii, kama ilivyo kwa sasa akiwa na watoto wake hawa, akiendelea kuenjoy. Moja kati ya moment safi kabisa, moja kati ya kitu ambacho nadhani mashabiki zake wamefurahi kinoma noma. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscription yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi.